Hii kubwa sana na hii ni yetu sote. Yeah, tunajua siku zote kuna kuaga na Samakiba Foundation ambayo inadili na kusaidia vijana mtaani, kusaidia watu ambao hawajiwezi, ambao ni walemavu. Nikwambie tu sio kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana notification baada ya kengele kuja. Ishaboy hapa Masesyo Online TV, na leo tutakuwa kwenye sport and games ya Samagoli aka Diego.
Ndiyo maana yake.
Tunajua Diego ni moja ya influencer wazuri, ana influence vijana kwenye soka la Tanzania kwamba ipo siku unaweza ukafika mbali. Tunajua anachezea Aston Villa na ni mmoja wa mbongo wa kwanza au Mtanzania wa kwanza kuchezea England. Shout out kwa Samagoli. Samagoli ameandika kwamba mwenye uwezo wa kubadilisha yaliyo mbele ni wewe Mwenyezi Mungu. Usiruhusu binadamu mwenzako akuamlie nani au wapi utakuwa mbeleni. Anga bado jeupe na lina nafasi yako wewe mpambanaji. Endelea kupambana na endelea kuishi kwenye ndoto zako, ila nakwambia usimsahau Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anatoa riziki zote na ndiye mwenye kudra zote, na tusichoke kuvumilia. Yeah, ni watu wengi walishangaa ambapo walikuja kumwona msanii Official Alikiba anajihusisha na mambo ya sanaa, yani kuimba mziki na yupo kwenye soka vile vile pia. Na kama hujajua bado kwamba Alikiba ni shabiki kindakindaki na shabiki lialia wa timu ya Yanga. Yeah, Alikiba ni mtu ambaye ameonyesha vitu vingi katika kukuza game ya Tanzania. Yeye ndio mtu ambaye alionyesha kwamba vijana wanaweza toka kwenye game ya Tanzania, na mpaka leo tumeona watu wengi wamekuwa kioo cha jamii. Ametoa vijana wengi msanii Official Alikiba, na bado ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu na ni mtu wa watu. Yeah, nikimwongelea msanii Official Alikiba na nikimwongelea Samatta ni watu ambao wana goals zao au wana mafanikio yao ambao tunayaona mitandaoni kila siku na tunaona wanaendelea kumake movement. Yeah, kitu ambacho Samatta alikifanyaga katika familia yake ni kitu ambacho familia yake ilikujaga kuenjoy. Aliinunulia familia yake nzima magari ambayo ni Prado ambazo zina thamani ya milioni kama 100. Kwa unakuja kuona Samatta ni mtu ambaye ameyapata mafanikio yake toka TP Mazembe. TP Mazembe ikaanza safari yake kwenda Genk, Genk mpaka England akaja kutua, na ni mbabe ambaye anajiita King Diego. Ukisikia King Diego na nilia England saizi wanakuwa wanamuogopa sana. Yeah, na kikosi ambacho kitachezwa kati ya Team Kiba na Team Samatta, yani Samakiba Foundation. Nifuate Team Kiba, nifuate Team Samatta. Tunajua Samatta always huwaga anamuonea sana timu Alikiba. Yeah, ukikumbuka game za nyuma ambazo wamekutana kati ya Team Kiba na Team Samatta, tumeona Team Kiba goli, yani wamefungwa mechi zote ambayo walianza Team Kiba Team Samatta Foundation ilianzishwa mwaka 2018, ilikuwa ni Juni 1. Ilikuwa goli zake Samatta alishinda hiyo game kwa 3 na Alikiba alipata goli 1 kipindi cha 2018 Juni. Tukaja kuona game ya pili iliyopigwa mwaka 2019, game ambayo ilibeba vitu vingi. Ni game ambayo tuliona msanii Samatta aliamua mwaibishe au aliamua mfezeshe msanii wetu pendwa Alikiba baada ya kumpiga goli 6, ambayo hiyo game ilichezwa Juni 11, 2019. Alikiba alipata goli 3 huku Samatta akiendeleza ubabe kwa goli 6. Je, watu wanajiuliza mwaka 2020 ambao ni tarehe 8 Agosti, ambapo wakali hawa ndo tutajua matokeo yao, nani tena Alikiba atapigwa timu Kiba au timu Samatta atapigwa. Lakini mimi naona Alikiba saizi aweke effort kwa sababu ni mchezaji mzuri na Samatta ni mchezaji mzuri. Ila kilichokuja kunishangaza chingine katika Wachezaji wa Bongo na wachezaji wa nje wameonekana sana kumkubali Samatta. Kisa cha kumkubali Samatta, tumeona Samatta na wachezaji kama 25 ila Alikiba na wachezaji wachache, na tutaanza na wachezaji wa Alikiba kuwataja. Ya team Kiba ni inaanza na mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Mwamnyeto, anacheza namba 5, huku Ramile Molo anacheza namba 25, anafuata Ninja anacheza namba 23, huku Wajibu akiwa namba 10, Morrison namba 33 mgongoni, Moringa ni namba 49, anafuata Kado namba 1 ambaye ni golikipa, Tundamani namba 13 mgongoni. Tundamani tunajua ni msanii atakuwepo kumsupport Alikiba. Ya unakuja Agley atacheza namba 3, huku Banda atacheza nafasi ya Banda atakuwa ni namba 4 mgongoni, Ndemla atakuwa ni namba 8 mgongoni. Ya hicho ni kikosi cha team Kiba ambacho kitaifua team Samatta siku ya leo hii. Ni kitu hatari sana. Ukija team Samatta bwana, nikikutajia utashangaa, ni mastriker wote, yani ni watu waliojipanga wote, mastriker wanaojua. Yeah, let's go to team Samatta. Team Samatta, yeah, wa kwanza anaanza atakuwa ni Matola, ni kocha wao ambaye atakuwa ni anaisimamia team Samatta. Yeah, atakuwepo Dauda, ye jezi yake mgongoni itakuwa namba 20, atafuata Deo Kanda namba 34, atafuata Chama namba 27 mgongoni, Bobani namba 3 mgongoni, Shindika namba 25, Mpepo namba 11, Baba Ubaya anarudi kazini atakuwa na jezi namba 15 mgongoni, Amri Kiemba atakuwa na jezi namba 28 mgongoni, Kaskas atakuwa na jezi namba 20, huku Alex Masawe atakuwa na namba 7, Kapombe atakuwa na namba 12 mgongoni, Mo Hussein Muhammadi atakuwa na namba 15 mgongoni, huku Nyoni atakuwa Erasto na namba 4 mgongoni, Yondan atakuwa na namba 5, Boko John atakuwa na namba 22 mgongoni, huku Chilunda atakuwa na namba 9, Faridi atakuwa na namba 17, Idi Nado namba 23, Ngasa namba 16, huku Kevin 27, huku ukija kumfuatia captain mwenyewe Captain Diego atakuwa na namba 10. Tunaelewa namba yake jamani, hatufichi. Na umeona kikosi cha Samatta kilivyo kirefu, na yani hapo kuna sabu na kila kitu. Samatta ameonekana anamzingua Alikiba jamani, sijui. Usisahau kudropisha comment yako chini ya comment section, uangalie nani amebebwa kwenye hiki kikosi, kwa sababu ni Samakiba Foundation ambayo inaongozwa kwa watu wawili na ni udhamini mnene. Wamezaminiwa na Asas Daily na wamezaminiwa na Bongo Nzima. Itachezwa Taifa. Usisahau kusubscribe chini ya video hii. Isha boy hapa Masesyo Online TV, all the way from Tanzania 25.